Mpao, tamaa zitakuja kukuua. Hiyo tamaa sijui vibwali sijui vinini vitakuja kupeleka sehemu mbaya. Amini nakwambia. Hizi siku mbili tatu tu naweza kufundisha uganga. Kukupa majini matatu tu tayari ushajua nawe mganga. Sasa basi, mziki ulioingia ni mzito tena mkubwa. Si unanipata? Mziki ulioingia ni mzito tena ni mkubwa kama ninavyokuambia. Ile shughuli sio kabisa kuingia watu wadogo kama nyinyi. Patikane waganga wawili watatu mpaka watano, na kila mtu mwenye ufundi wake tofauti tofauti, na watoke sehemu mbalimbali ndio waweze kujaribu. Na hapo kwenyewe sio kumaliza basi, inaweza kachukua hata siku mbili siku tatu.
Wewe ndugu yangu umeayusha. Yaani nikajua nimekuja hapa nipata msaada, kumbe nimekuja kwa rofa kabisa ndugu yangu. Kwa tuache 800,000 kabisa, 800,000 hela. Hivyo unajua utamu wa pesa? Fedha ile unajua na majina mengi unajua. Watu wanauana kwa sababu ya hela. Lakini na hiyo safu yangu naanza kuogopa. Eti waganga ya watatu. Watatu nini? Mimi mwenyewe na majini matatu. Na nikaongeza mawili ya kudownload. Na jini tamaa na jini njaa. Afu nikaongeza na jini kibwali. Kwa hiyo jumla majini sita hapo wanafika. Siogopi na nimeenda kufanya kazi. Wewe hapo na majini 1000 unatetemeka tafuta waganga wengine. Wa nini? Hela yenyewe ndogo 800,000 tutagana vipi hiyo ndugu yangu? Hiyo kubali mchongo tukavuta hela mambo yaende sawa. Tunakaa bado tunaagizia pombe. Sasa nisikilize. Kwa itikadi unazoenda nazo utakufa maskini. Ndio maana mimi naangalia waganga wengi mjini hapa. Wanaishi kwenye maisha magumu, kumbe ni waoga wa hela. Usiogope hela, ogopa kazi. Unavuta hela mambo mengine anaenda. Haya, kwa mfano hujafanya kazi yake hela ushachukua unaenda kumuongopea. Atakukaba, atakupeleka polisi. Au fungwa ufanyaje? Uchukua watu unaenda kutumia. Sasa nisikilize. Mimi ile pesa isiache ngo, lazima niifuate. Nachukua 800,000 na kula. Nikitoa jini, hai, nisipotoa jini pote la kote. Mimi naenda. Sasa baki na ufako hivyo hivyo. Alafu kitu kingine sasa nikwambie usichokijua. Mimi nimevaa kivuli cha uganga kutafuta utajiri. Sio kingine. Sina shida ya uganga wala nini. Nahitaji pesa. Mimi naenda.
Mama yako alikuwa ni mchawi, namaanisha mshirikina, na uchawi huo alikabidhiwa na mamake mzazi yeye, ambaye wewe ni bibi yako. Si unanielewa kijana? Naam, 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 naam. Vizuri sana kwa kunielewa, vizuri sana kwa kunielewa. Baada ya kukabidhiwa ule mkoba, kabla hajafariki, ilivyofikia wakati kutaka kufariki, mkoba ule ilibidi amkabidhi mwanaye mkubwa wa kiume, ambao wewe ni kaka yako. Unanielewa kijana? Sema kutokana kaka yako alikuwa ni mtu wa tamaa sana. Mkoba ule baada ya kuhisishwa yeye aliutumia tofauti na matakwa yake. Unanielewa? Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, na kama kuna swali unaniuliza.
Nadhani hii sura hujawahi kuiona katika maisha yako. Leo ni mara yako ya kwanza kabisa kuniona, na huenda ndio ikawa ni mara yako ya mwisho kuniona. Wakati sisi tunahangaika kumkabidhi Kavumba mkoba na tumemwadhibu mke wake ili Kavumba aweze kupokea mkoba, wewe ndio kwanza unahangaika na mke wake kumtibu ili mradi kupinga kile tunachokifanya sie. Sasa nataka nikuchukue, nikupoteze katika taswira ya dunia.
Kaka yako ule mkoba alikosea masharti, na baada ya kukosea masharti alikuwa kiumbe cha ajabu sana, alikuwa ni kiumbe cha kutisha, na mpaka sasa hivi ni kiumbe cha ajabu na ni hatari sana, kwa mtu mwenye nguvu za ajabu.
na mwenye uwezo wa kufanya chochote anachokitaka hapa duniani. Ndio maana kwa sasa hivi unajikuta unaota ndoto nyingi nyingi, umekuwa ni mtu wa kuota mindoto nyingi nyingi mingi mingi, mara unaota umeenda huku, mara umeenda kule. Na ulifanikiwa kuoa mke wa kwanza. Baada ya kuoa yule mwanamke alipata mimba, akazaa, akafa, na mtoto pia vile akafariki. Ukafanikiwa kupata tena mke mwingine. Oh, vile vile ulifanikiwa pia yule mwanamke kumtia mimba, lakini ile mimba iliharibika, ile iliharibika ile. Mimba tatu zote zikaharibika. Sasa kile kiumbe ndo kilikuwa kinafanya vile, sio kwamba ilikuwa inaharibika kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, la hasha, bali kile kiumbe ambao ni kaka yako wewe, kwa sababu sasa hivi sio kaka yako tena, ni kwa mtu mwenye roho ya tofauti. Yule ndo alikuwa anasababisha kuwa vile. Elewa kijana, inachotakiwa na ndo mpaka unaona mambo yote hayo yanakutokea. Ule mkoba na kaka yako ambao unamsumbua yeye na ule mgeuza yeye, inabidi ulisishwe wewe hapo. Yaani wewe ndio unatakiwa ulisi. Kaka yako anatakiwa ukabidhi mkoba wewe, akulisishe wewe, na ukifanikiwa kupokea mkoba ule, basi yeye anapona na kutoka kwenye kile kifungo. Umeelewa kijana? Na ukishapokea wewe, basi hata mwanamke mwingine utayooa na utaishi naye na utazaa kama kawaida, ila tu tayari wewe utakuwa ushaingia kwenye ile mambo ambayo yeye alishapitia, kwa sababu nyinyi familia yenu yani ilikuwa nakwenda kule mkoba ni kizazi na kizazi na kizazi. Ndiyo maana nikakwambia ukikabidhiwa wewe, yule atapona, na wewe hata kama atapokuja kufariki, mkoba huo huo atakuja kulisi tena mwanao, unakwenda tena ukoo ukoo kwa ukoo. Umenielewa kijana? Je, uko tayari kukabidhiwa ule mkoba?
Mganga, mimi sihitaji kabisa kuchukua mkoba wa kichawi. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikisema nichukue uchawi mimi nitasumbua watu. Mimi sitaki kabisa uchawi, sitaki kabisa uchawi. Naomba uangalie namna gani ya kuweza kunisaidia ili niwe sawa. Sitaki kabisa mkoba wa kichawi mganga, nisaidie.
Twende ukaishi na mimi. Endapo utakubali kuongea lugha moja na mimi, ndipo utaonekana katika taswira ya dunia na utatakiwa kuwa msaidizi wangu. Ukikataa, itakuwa ndio mwisho wa maisha yako na utaonekana tena. Hakuna dawa itakayoweza kumtibu mke wa Kavumba wala kumfanikisha Kavumba yeye kuepukana na haya jambo. Najua hunijui, naomba nijitambulishe kwako. Mimi ni kaka yake na Kavumba, ni mfu niliye hai. Sasa hizo jeuri zako leo na kuchukua na kutoka katika taswira ya dunia, utakwenda kuishi na mimi mpaka pale utakapoweza kuongea lugha moja mimi na wewe.
Mimi nina uwezo wa kukusaidia wewe, kwa sababu mimi ni mganga kutibu na kusaidia. Siko pamoja na watu wale, ila kuna waganga hapa duniani ambao wanaweza kushirikiana na washirikina ambao wanavaa tu uganga kama kivuli. Je, uko tayari nikusaidie?
Niko tayari.
Hivi unafikiri ni kwa nini mpaka sasa hivi upo hai na hujajiunga kwenye hicho kitu? Yeah. Yeah. Oh. Wewe hapo upande wa baba yako kuna mizimu ambayo inakulinda wewe kijana, ndio maana mpaka sasa hivi uko hapa. Unanielewa kijana? Yaani ingekuwa sio hivyo sasa hivi ungekuwa uko mbali sana, na tayari sasa hivi naweza nikasema ulikuwa tayari, ungekuwa tayari na wewe tayari ushajiunga kwenye uchawi na ushirikina. Inatakiwa cha kwanza ufanye ibada sana, maana kutoka kuingia kwenye hicho chama ya kupaswa mpaka sasa hivi uko hivi na umefika hapa, lazima utakuwa salama. Inabidi uingie kwanza kwenye swala. Na kingine, wewe una jini na jini hilo linapenda wewe unafanya ibada, linapenda sana wewe unafanya ibada, na ndio maana limekulinda mpaka sasa hivi upo hai. Sawa, mimi nitakusaidia, lakini kama ninavyokuambia, hata kama utakuwa umefanikiwa kuwa salama, jitahidi sana uwe unafanya ibada kijana. Wote tuliokuwepo hapa tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na wewe umepata bahati, jini na kulinda na napenda wewe uwe unafanya ibada. Sasa nakusaidia swala lako, ila swala lako ni zito sana kijana. Zito sana. Inatakiwa mimi hapa nitafute pia wenzangu, ili mradi pia nitukusaidie tuweze kukutibu. Waganga kama mimi au zaidi ya mimi, wakulu wakungurungwa waliotoka mbalimbali kama hawa kijana, kama ngapi? Hapana, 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 sio wawili, watatu. Kazi yako nzito hii, watatu. Na inatakiwa ulete kondoo hawa wangapi? Si wawili, hehe, watatu. Inabidi ulete kondoo watatu wakubwa. Mabeberu hayo wangapi? No, inabidi ulete moja. Inabidi ulete mbuzi mmoja mweusi mkubwa mweusi na kondoo watatu wenye rangi tofauti tofauti. Umeelewa kijana? Nitakutibia na baada ya tiba ndio utanipa malipo.
Hautaki kujiingiza kwenye haya matatizo, kwa sababu vita yangu mimi hauiwezi. Naomba usije ukathubutu kumsaidia Kavumba kitu chochote, kwa sababu hii ni mila na desturi ya familia yetu. Endapo utaenda kinyume, nitakuja kukuangamiza. Natumaini utakuwa umenielewa.
Mjomba, hii ni mara nyingine sasa nakufuata. Nahitaji msaada wako. Ninaomba umwambie Kavumba akubali kupokea huu mkoba wa mama, ili mradi aweze kunisaidia mimi katika maisha yangu niweze kurudi. Maana yake yeye ndiyo mchaguliwa wa mkoba huu na mimi nilipewa tu kuushika kwa muda. Naomba sana, natamani kurudi kwenye dunia hii, angalau na mimi niweze kuwa na familia, niweze kuoa, kuwa na watoto. Nahitaji msaada wako mjomba.
Nitamtafuta Kavumba, nitamwambia, nitamsisitiza tena hili swala ila muhimu sana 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 ili fanikiwe. Lazima Kavumba achukue mikoba ili wewe uweze kuwa kwenye hali yako ya kawaida, binadamu wa kawaida, ili uendelee kufanya mambo yako ya kawaida. Nitaifanyia kazi.
Sawa mjomba, nitashukuru sana kwa sababu nahitaji kuja kuoa. Mkoba huu ulikuwa ni wa Kavumba, marehemu mama alinikabidhi mimi ili mradi niweze kumpatia yeye. Matokeo yake mkoba mimi umeniadhibu na kunificha kwenye dunia hii. Wanaoniona ni wachache tu, nyinyi kama familia yangu. Kavumba endapo atakapokubali kupokea mkoba huu, itakuwa ni chachu ya mimi kurudi kwenye dunia na kuendelea kuishi maisha yangu. Bila hivyo, nimebakisha siku chache sana, miaka yangu inahesabika, spiriti yangu itapotea, nafsi yangu itaangamia katika dunia, sitakuwa na uwezo tena wa kurudi. Naomba unisaidie.
Sawa, mimi nakuahidi leo hii hii nitamtafuta Kavumba, nimwambie, nimsisitize ili swala lifanyie kazi. Naamini hawezi akanikatalia, namuweza. Swala nitalimaliza.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa sawa.